Moja kati ya stori kubwa sana ambazo zinaendelea sasa hivi nchini Marekani ni kuhusiana na mrembo Kim Kardashian pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Kanye West. Sasa Kim Kardashian amekuwa akilalamika mara kadhaa baada ya kutokuwa na ushirikiano mzuri na mzazi mwenzake ambaye ni Kanye West. Kanye West haonyeshi ushirikiano kabisa kwenye malezi ya watoto wake ambao wana watoto wanne na Kim Kardashian, na wanafanya co-parenting ambayo unatakiwa mzazi wa kiume pia uwe na ushirikiano wa karibu sana, tena ushirikiano wa kutoa hata michuzi ama pesa kwa ajili ya kuhudumia watoto wako, lakini Kanye West hafanyi hivyo. Kim Kardashian amekuwa akilea watoto wake mwenyewe, na bahati nzuri ni kwamba Kim Kardashian pia anajiweza kwa sababu ni mwanadada mwenye pesa nyingi, lakini pia na mishe nyingi anafanya, lakini anataka pia watoto wake waweze kuonja malezi ya baba yake. Alinukuliwa akisema kwamba hii inanikumbusha ama inanifanya nikumbuke miaka 10 iliyopita ambapo baba yangu na mama yangu hawakuwa sawa, yani hawakuwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho Kanye West anataka akilete kwa watoto wake. Sababu ambazo Kim Kardashian pia amezitaja na kusema kwamba kwa sasa hivi anaziangalia kwa ukaribu sana. Alianza kusema kwamba mimi nilimlinda Kanye West na bado nitaendelea kumlinda machoni kwa watoto wangu. Nyumbani kwangu watoto wangu hawajui chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa nje, yani ulimwengu wa yeye sasa na Kanye West katika mahusiano. Watoto wanajua baba na mama wapo fresh, lakini kumbe upande wa pili ni kwamba Kanye West hajihusishi kabisa na familia yake hiyo hapo. Kitu kingine ambacho amekiongea Kim Kardashian ni kwamba haijalishi tunapitia nini, lazima niwe na tabasamu usoni mwangu. Naweza kufanya kama hakuna kinachoendelea ama kitu kibaya mbele ya watoto wangu, ila nalia ninapokuwa mwenyewe, kwa sababu akiangalia watoto wake, akiangalia pia baba yao, ni kama vile haoni mwanga wa Kanye West kukaa karibu na watoto wake hao ambao wamebarikiwa kupata wote. Ingekuwa mtoto mmoja ingekuwa afadhali kidogo, watoto wanne alafu wanakosa malezi ya baba inakuwa ni miayusho kinoma noma. Alisema pia nitasubiri hadi watoto wangu wawe wakubwa ili kuwe na mazungumzo yanaweza kuwa na hitimisho. Sasa kwa sasa hivi ni vigumu kwa sababu watoto bado ni wadogo, lakini kwa sasa machozi na misisimko nitabaki nayo mwenyewe, kwamba hatojaribu kuonyesha hisia zake kwa watoto wake kwa sasa hivi, kwa sababu watoto bado ni wadogo na wanahitaji malezi ambayo yatakuwa hayana stress, hawatopata depression kwa ajili ya kumwaza Kanye West. Alimaliza kwa kusema kwamba nitafanya lolote linalowezekana kuweka maisha yao kuwa ya kawaida. Umeona Kim Kardashian, yani hatofanya watoto wake wajutie kumkosa baba yao, kwa sababu ndio kitu ambacho Kanye West ni kama anakionyesha sasa hivi kwa watoto wake. Anajua kabisa na watoto, lakini ni kama vile hana ushirikiano na mzazi mwenzake. Usisahau pia Kanye West ni mtu ambaye anapitia mawazo mengi sasa hivi, kwa sababu ni kama amedrop kiasi kikubwa sana, kwa sababu makampuni waliokuwa wakishirikiana katika biashara pia ameshamwachia ama amejivua katika kuonyesha ushirikiano wao kwenye upande mzima wa kumsupport Kanye West. Lakini ukiachana na makampuni, hata ndugu zake na jamaa wa karibu ambao walikuwa wanafanya wote kazi kwenye upande mzima wa muziki wameonekana kama wamejitenga naye hivi, na yeye mwenyewe alishaisema kwamba anachukua mwezi mzima kwenda kukaa mwenyewe, hataki kuongea na mtu yoyote. Sasa haifahamiki mpaka sasa hivi Kanye West ni kitu gani ambacho kinamsumbua, na labda anaweza akabadilika kwa siku za usoni, lakini tusubiri sasa hivi. Haya ni maneno ya Kim Kardashian ambapo alikuwa akizungumza na moja kati ya waandishi wa habari wakuu nchini Marekani akimwongelea mzazi mwenzake Kanye West.
Really fucking hard, you know? And emotional.
No,
It's just been a day for me. But
it's been a time.
it has been, you know, it's hard.
Mm-hmm.
Shit is like co-parenting. It's really fucking hard, you know?
Mm-hmm.
And like,
You're not co-parenting with just anyone.
yeah.
With the quietest, easiest.
But I had the best dad and I had the best memories and the greatest experience.
Mm-hmm.
And that's all I want for my kids. As long as they can have that, that's what I would want for them, you know?
Mm-hmm.
So if they don't know things that are being said or what's happening in the world, why would I ever bring that energy to them?
Mm-hmm.
You know, that's real heavy, heavy grown-up shit that they're not ready to deal with, you know?
Do they look up? Do they? Yeah.
And when they are, we'll have those conversations. And I'll be so prepared. But until then, I'll do anything to keep their life as normal as possible, you know?
Yeah. Mm-hmm. They don't have a normal. This is like, how?
But they're so normal.
They really, really are. They're super creative and super special.
Mm, mm,
But as far as just socially, they're super normal. And I love that for them.
mm,
I definitely protected him, and I still will, in the eyes of my kids, for my kids.
mm-hmm, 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 mm-hmm,
So in my home, my kids don't know anything that goes on on the outside world.
mm.
And
How do you do that?
I'm holding on by a thread. I know I'm so close to that not happening, but while it's still that way, I will protect that to the end of the earth as long as I can. My kids, they don't know anything.
How?
So, because North, so at school, some of my best friends are the teachers.
With social, and they're in school, they're on socials.
So I know what goes on at recess. I know what goes on at lunchtime. I hear what's being talked about. None of the kids have ever said anything to my kids. I protect stuff in the house as far as the TVs and the content that's on.
That feels like it must be a full-time job.
And it is.
Yeah, yeah.
It is. Yeah.
But worth it. Yeah.
Yeah. Worth it, because I think that, of course, I want to disassociate in specific thoughts and things being said, because that's not me. But at the same time, in my home, I could be going through something, but if we're riding to school and they want to listen to their dad's music, no matter what we're going through and no matter what is happening in the world, I have to have that smile on my face and blast his music and sing along with my kids and act like nothing's wrong.
Mm.
As soon as I drop them off, I can have a good cry or, one day my kids will thank me for not sitting here and bashing their dad when I could, of course, all the crazy shit that's, not just me, it kills me for my family.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, huyo ni mrembo Kim Kardashian ambaye ameelezea kuhusiana na swala zima la Kanye West kuto kuonyesha ushirikiano wake, na yeye amesema kwamba atafanya chochote ili kufanya watoto wake wasijihisi kama vile wamekosa kitu kwenye maisha yao, kwa sababu ni kama amejipa full time job ya kuhakikisha kwamba watoto wake pia waweze kupata habari mbaya kwa marafiki, lakini pia kupitia television ama radio, kwa sababu muda wote anakuwa amewatengenezea mazingira ya kuonekana kama hakuna ugomvi baina yake na Kanye West. So haya ni maneno ambayo yeye mwenyewe ameweza kuongea kupitia interview hii hapa, nadhani umemsikia. Lakini pia usisahau kwamba Kanye West sasa hivi amekaa kimya kwa muda mrefu na hajajibu shutuma zozote ambazo zinamhusu yeye na watu ambao wamehusika kuweza kuharibu naye biashara, lakini pia hata hii ya mzazi mwenzake Kim Kardashian hajaijibu wala hamna kitu chochote kinachoendelea kwake yeye. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kupata burudani kupitia nchi yako Tanzania. Sasa hivi niseme thank you for your time.